Kichwa cha somo la leo kinasema sheria za desturi alizoondoa Yesu. Unaweza kusema pia sheria za desturi alizotimiza Kristo. Sheria za desturi alizoondoa Yesu au sheria za desturi alizoziondoa Kristo. Tufungue kwa maandiko. Tufungue kwa maandiko. Mstari tushaurejelea, turudie tena. Mstari kusoma mara nyingi nyingi. Sina maana kwamba watu wote wakae wanasoma Zaburi 23, lakini mistari ambayo watu hawajui wengi ukirudia mara nyingi ndio unajifunza zaidi. Mstari wa Mathayo 5:17, Mathayo 5:17 mpaka 19 anasema hivi. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema alikuja kutimiliza, sio kuondoa. Au kuvunja, kutangua ni kuvunja au kubomoa. Anasema kwa maana amini nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Anasema yani vitu vitaendelea kuwepo mpaka nyakati za mbingu na nchi zitakapotengenezwa upya. Lakini maadamu mbingu zile zile alizoumba Mungu na nchi hizi tunazoendelea nazo, sheria ya Mungu itaendelea kuwepo. Ndicho anachosema. Na anaendelea kuisitiza mstari wa 19, anasema hivi, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo. Yaani anaivunja yeye mwenyewe afu anafundisha watu hivyo. Na nishasema makanisa mengi yanakuambia kwamba amri za Mungu hazituhusu tena. Mungu anasema huyo mtu anaendelea anasema ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Wewe nifikiri kwamba hakuna mtu ambaye, okay, wako wengi lakini na mimi ni mmoja wao ninayefundisha sheria za Mungu. Nazifundisha sana. Lakini leo ninafundisha kitu tofauti kidogo, na ndio sababu nikagusa mstari huu ambao kimsingi ni kama umepingana na kitu cha somo la leo. Kitu cha somo la leo kinasema sheria za desturi alizoziondoa Yesu. Wiki iliyopita tulianza somo kama hili, lilikuwa la jumla, lakini liliangalia sana hoja fulani kama hizi, lakini ilijikita katika jinsi ujio wa Kristo, ujio wa agano jipya la Yesu Kristo, ujio wake katika mwili alikuwepo hata kabla, ujio wake jinsi ulivyo tuondoa chini ya laana ya sheria. Ukatuondoa chini ya laana, ukatuondoa chini ya hukumu ya sheria. Lakini je, hukumu haipo kwa kuvunja sheria? Hukumu bado ipo, isipokuwa alikuja akatutengenezea mazingira mepesi ya kuitimiza. Na nikasema vile vile kwenye somo lililopita kwamba alikuja kutofautisha sheria za aina mbili. Sheria za desturi, sheria za maagizo ya nje na sheria za dhamiri ya ndani ya jema na baya. Ndilo lilikuwa hasa msisitizo wa somo lililopita wiki iliyopita, ambayo ni msingi wa somo la leo, ni msingi wa Ukristo wetu. Na mtu kielewa hapo, hilo ni miongoni mwa maeneo ambayo yanawasumbua watu. Nikisema mambo yanayowasumbua Wakristo wengi, na sio kwamba Biblia haiyafundishi, inafundisha, ni kwa sababu tu hawana wahubiri wa kuwafundisha, lakini na wenyewe hawako tayari kutaka kujifundisha. Kwa sababu sio lazima ufundishwe. Una Roho Mtakatifu ndio mwalimu wako. Lakini vile vile na kupotoshwa potoshwa. Mambo mawili yanasumbua Wakristo ni wokovu, wanaokolewa namna gani? Hilo linawapa shida. Na la pili ni sheria. Je, tunashika sheria tushiki sheria? Lakini nitangulia kusema hata kama mtu anasikiliza kidogo akaondoka akaona hii mimi sitaki. Anasema sheria, mimi sheria huwa sitaki kusikia. Wako wengi tu. Mambo ya sheria zima hiyo. Ondoa. Mimi nilikuwa nafikiri anafundisha vitu vizuri bwana. Ni mambo ya sheria. Yesu anasema sikuja kutangua, hakuna sheria itakayoondoka la hata moja. Mpaka yote yatimie. Mbingu mpya na nchi mpya zitakapokuja zitakazokuwa zinaongozwa na kanuni tofauti na sheria tofauti. Lakini hizi mbingu zenye jua juu na mwezi na dunia hii tunayoiona zitaendelea kuongozwa na sheria ya Mungu ambayo haikutanguliwa. Lakini akaja sasa Yesu Kristo akatukomboa katika sheria. Kwa sababu ile sheria ilikuwa ngumu. Sheria aliyopewa Musa ukijumlisha na zilizotangulia sheria za Ibrahimu, za tohara, za nini, zilikuwa sheria ngumu. Kulikuwa kuna makundi mawili ya sheria. Kwa kuna sheria moja lakini yenye makundi mawili ya aina ya sheria. Ni kama hapa Tanzania tuna sheria za aina nyingi. Kuna sheria ya mazingira, kuna sheria ya ndoa, kuna sheria ya Ya criminal. Criminal ni sheria ya jinai. Sheria makosa ya jinai. Sheria za mbali mbali. Sasa kwa Mungu sheria zake zilikuwa ni kitabu cha sheria kimoja, lakini amezigawa katika makundi mawili. Kuna sheria za desturi, miongozo ya desturi, yani taratibu za kufanya mambo ambazo ndani yake hakuna mema na mabaya, ila ni maelekezo tu. Alafu kuna sheria za mema na mabaya, kwa mfano kama kuua, kuiba. Huwezi kusema kwamba Yesu Kristo alikuja akatukomboa chini ya sheria, akaondoa mambo ya kuiba. Ilikuwa inasumbua. Utaishije bila kuiba? Yesu Kristo alikuja akatukomboa. Hapana. Hizo sheria za mema na mabaya, sheria za zinaitwa sheria za dhamiri. Kwa lugha ya King James, kwa lugha ya mara nyingi ya Kiingereza kwa ujumla zinaitwa moral law. Moral law, sheria ya jema na baya, morality. Sasa Yesu anachosema kwenye mstari wa Mathayo 5 anasema sikuja kutangua sheria, jema na baya litaendelea kuwa jema na baya vile vile. Kama nilikuwa nachukizwa na uzinzi nitaendelea kuchukizwa na uzinzi milele. Wewe utakayetaka kusema kwamba hii mambo ya sheria hii imeondoka, utakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Na iwapo utakuwa umeokoka. Kama ukokoka hata mbinguni huko hakuna kwenda. Sasa lakini sasa Biblia inasema, tuliona kwenye wiki iliyopita kwenye Galatia 3, Kristo ametukomboa na laana ya Torati. Ametukomboa komboa. Vipi? Wiki iliyopita tukaona vitu viwili. Mbona narejelea kwa sababu ni vitu ambavyo Wakristo hatusikii vizuri sana. Basi imetupasa kuendelea kusikia kidogo kidogo mpaka tutakapoelewa. Akatenganisha sheria mbili, sheria za desturi, sheria za mema na mabaya. Hizi za desturi zilikuwa nzito. Niliwapa mfano kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 15. Kijana mmoja aliyeonekana anakusanya kuni siku ya Jumamosi. Hizo kuni angezikusanya Jumatatu au Jumanne, hapa kwa anakosa kukusanya kuni. Lakini kwa kuna sheria ya maelekezo ya desturi kwamba desturi inasema shika sabato. Ilikuwa ni desturi tu. Haina wema ndani yake, haina ubaya wake. Haina mtu nayemuumiza, hakuna mtu asiyemuumiza na nini, lakini ni sheria. Hizo sheria Yesu Kristo katika kutukomboa na laana ya Torati akaja zote akaziondoa. Biblia inasema akazitimiza katika mwili wake. Lile pumziko lililokuwa linatakiwa kufanyika ndani ya siku akalileta likawa pumziko katika Kristo. Ukaacha kufanya kazi ili kusudi uweze kwenda mbinguni, ukatakiwa sasa kumwamini Yesu Kristo, akawa ndiyo sabato yako. Akatupumzisha kufanya kazi, na mambo mengine, lakini la kwanza akaondoa hizo sheria. Ndiko kutukomboa dhidi ya laana ya Torati. Na zilikuwa ndo nyingi kuliko sheria za mema na mabaya. Zile sheria za desturi zilikuwa nyingi. Unatakiwa kila baada ya miaka mingapi shamba lako lifanye hivi. Inatakiwa ukifanya kosa dogo ulete mbuzi, kama ni kubwa uweke na kondoo, na yamkini uweke, yaani vitu vingi. Ukijifungua mtoto si wa kwanza uchukue mbuzi, sijui mbuzi wa kafara na kondoo wa nini. Vipi kwani sheria ukizijumlisha zinafika 90% ya sheria ya Mungu. Kristo akasema hizo zote nitakuja mimi nizibebe, kuniamini mimi hizo zote za desturi niziondoe, zisiwahukumu tena, zisiwaue tena, mnabaki na sheria za mema na mabaya. Lakini akafanya nini? Akazikazia. Zile za mema na mabaya akazikazia. Unaweza kusema alizikaziaje? Hem, tuende katika kitabu cha Mathayo. Niko bado kwenye utangulizi, nitafafanua kidogo. Mathayo 5:27 anasema hivi. Baada ya kuondoa hizi, na nitazieleza baadaye. Baada ya kuondoa hizi za maelekezo za desturi ambazo hazina wema ndani yake wala ubaya ndani yake, ni maelekezo tu. Kwa mfano kutahiri. Sheria ya kutahiri. Huwezi kuniambia kwamba kwa kuondoa lile govi, ile ngozi, basi ndo umekuwa na wema, kuna watu labda umewalisha wakashiba ukamtendea Mungu mema. Hapana, ilikuwa ni maelekezo tu kwamba toa govi basi. Ndio ni sheria. Yesu akasema hiyo nayo anaiondoa. Ilikuwa anawaletea mzigo naiondoa. Sasa nilisema wiki iliyopita la kusikitisha pia kwamba leo hii walio wengi watakwambia Mungu wa Kristo alifuta sheria zote, sawa. Wameamua hivi. Wale wanaobaki wakizihubiri zile sheria, zile alizozisisitiza wanazifuta, wanashikilia zile alizoziondoa. Nao ni kosa ubaya zaidi. Yale. Nani ananielewa? Unakuta habari labda za uchuki, ugomvi, usengenyaji, wizi, Unyang'anyi na nini ni wanazitenda sana sana, lakini wanakuambia tunashika sabato. Sasa hizi alizozisitiza hizi, wewe unazifuta au huzifundishe, ni kama huna tofauti na aliyezifuta. Alafu hizi alizozifuta, alizoziondoa, alizozitimiza unaendelea kuzishikilia, maana yake umekuwa mpinzani wa Kristo. Ndio maana. Ndio maana. Kwa sababu pale alipoweka nguvu wewe umetoa nguvu. Pale alipotoa nguvu wewe umepaka nguvu. Alafu unasema kwamba ninazishika sheria. Wewe huna tofauti na yule aliyezikataa. Kwa sababu umeamua kuzigeuza. Umejitengenezea za kwako. Hem tusome. Mathayo 5:27 anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ngoja niulize. Kwenye Agano la Kale Matendo Kutoka 20 Kumbukumbu la Torati 5, Mungu alikuwa amezuia kuzini, alikuwa hajazuia? Ilikuwa ni amri ya ngapi? Ya saba, si ndio? Japo wengine baada ya kufuta nyingine wameishusha akaifanya, lakini ni amri ya saba. Wakatoliki wamefanya sita baada ya kufuta ile ya masanamu ile. Baada ya kuiondoa wakaiunganisha na nyingine, wakaificha ficha, wakachukua ile yani wakazishusha. Alafu ya 10 iliyokuwa imeungana wakaivunja vipande viwili ikatimiza ya 9 na ya 10. Huo yani wakazipanga upya kwa mipango yao. Sasa hapa ngoja niulize. Mungu mwanzo kwenye Agano la Kale alikuwa amezuia uzinzi, alikuwa hajazuia? Je, Yesu Kristo amekuja akaliacha hivyo hivyo, kuna kitu amekifanya? Ameikarabati. Kwa kuikarabati ni ameifanya kali zaidi. Sasa zile za desturi za maelekezo za masabato sijui na vyakula leo nitazigusa leo, amezifuta, lakini hizi chache zilizobaki za mema na mabaya kazia tena. Sasa Mkristo mzuri, wewe na mimi tulioko hapa, tunatakiwa twende na Kristo. Zile alizozifuta tuzifute, zile alizozikazia tuzikazie. Nani ananielewa? Ndio tutakuwa tunampendeza Mungu wetu. Hata kama hatujaweza kuzitenda, lakini tuanze kwanza kuamini hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu anayekuambia mimi mambo ya sheria tupa mbali haituhusu ni muongo. Kwa sababu Yesu Kristo sio kwamba ameishikilia, zaidi ya kuishikilia ameiongezea meno. Kaikazia zaidi. Na hajafanya hivyo, ameongelea hata kuua. Anasema Mathayo 5 hivi. Anasema na sehemu nyingi nyingine. Hata katika mienendo yake tu. Hapa alikuwa anaeleza kwa kinywa, lakini hata mienendo yake. Sehemu nyingine kwa mfano kuua, anasema mmeambiwa usiue, lakini mimi nawaambieni mtu yote atakayemuonea ndugu yake hasira isiyo na sababu. Maana kuna hasira za sababu. Hutaki kumwonea mtu hasira wakati wowote. Wewe sheria zote umezikataa. Hiyo ndio umeamua tu kuitengeneza unavyotaka. Usimuonee, unasema bila sababu. Yaani mtu anakuja ana rawiti mwanao alafu anamwambia tusimuonee mtu sheria. Tunataka tumuonee, tumchekee adui. Hapana. Hata siku moja. Anasema isiyo na sababu. Mwanaume anayemwonea mke wake akiwa mzinifu hasira ana sababu. Mwanamke anayemwonea mume wake hasira kwa sababu ni mzinifu ana sababu. Kabisa. Lakini vile Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Unaweza ukapata hasira lakini usitende hiyo dhambi. Mwingine anamwonea hasira anatafuta shoka na mgonga na muua. Sasa hiyo ni dhambi tayari. Kitu ngoja tutulie tu tafakari pamoja. Kwa hiyo tuko tunaangalia katika kutukomboa na sheria, katika kuzikazia zile sheria za mema na mabaya, moral law. Pia akazitimiza, akazifuta. Nikitumia lugha kufuta niko sahihi kabisa. Akazifuta. Somo la leo jina jingine unaweza kusema sheria za desturi zilizofutwa na Yesu. Na kutuondoa. Kwa sababu zilikuwa na adhabu, akatuondolea maadhabu yasiyokuwa na sababu. Leo hii hakuna mtu anaweza kuuawa na sabato. Lakini zamani mtu alikuwa na sabato. Leo hii hakuna mtu anaweza kulaaniwa kwa kutokupeleka sadaka ya dhabihu ya kila mwaka. Lakini zamani ilikuwa ni lazima. Zote hizo Kristo akaja akazitimiza. Akasema silikuwa ni dhabihu ndio inaletea shida mimi ndio dhabihu yenu.
Mimi nitachoma kwa ajili yenu, nitauawa kwa ajili yenu. Sio mnatakiwa mchinje mwana, mchinje Pasaka, mimi ndio Pasaka wenu. Akazitimiza. Je, Kristo alitukomboa na laana ya Torati? Hajatukomboa laana ya Torati? Alitukomboa kwa sababu alituondolea mizigo mikubwa sana. Na sio hilo tu. Kitu cha pili tulichokiona Kristo alichotukomboa, nilikuwa nahubiri somo la wiki iliyopita ndani ya wiki ya leo. Sasa sijajua nitamaliza. Kwa sababu usipoelewa leo iliyopita, ili la leo nalo linakupa shida. Lakini kila moja limesimama kivyake. Lakini peke yake pia unaweza kulielewa. Lakini ni vizuri tulifafanue. Pili, kitu kingine mbali na kuzifuta zile sheria ngumu za desturi za maelekezo ambazo zinaitwa ceremonial law, sheria tu za maelekezo za nje kwa nje. Kama kunawa mikono huku sijui inaitwa kutawaza. Leo kuna watu wanatawaza sijui nini, saa ya kwenda kanisani, msikitini. Kwa mfano hakuna, zamani kulikuwa kuna saa maalum ya kwenda ibadani saa 9. Kina Petro anaenda saa 9, lazima uende. Usipoenda tayari una hukumu. Lakini sasa hivi unaweza kaenda kanisani. Tukitaka leo tuwe tunafanya ibada kuanzia saa 10 jioni, sawa tu. Kila mtu adhihirike katika nafsi yake. Lakini msiache kukusanyika. Lazima mkusanyike. Tukisema tufanye ibada siku za Jumanne basi hakuna Jumapili, hakuna, tunapumzika Jumapili lakini Jumanne tunakuja. Tutaweza kufanya, hakuna sheria. Sheria za kushika siku, kushika sabato, kushika kutohara, zilikuwa ni sheria ngumu kweli kweli. Lakini leo hii kuna makanisa yanazishika siku za Jumamosi. Alafu anakuambia tuna na Kristo, hapana. Ina maana kazi aliyofanya Kristo huithamini na haitoshi. Wewe unatakiwa ujitendee wewe mwenyewe. Ni makosa makubwa sana. Kitu cha pili alichotukomboa nacho kwenye laana nilichokisema kiliyopita, jamani tukumbuke hili, ni vizuri tuelewe. Alituongezea kitu kinaitwa rehema. Tunaokolewa kwa neema na rehema tangia mwanzo, tangu Ibrahim mwanzo mpaka siku za hata Adam. Tulifundisha jinsi walivyookolewa kwa neema. Lakini linapokuja adhabu ya makosa tunayoyatenda, Yesu alituongezea muda wa kutengeneza naye na kuhakikisha. Kwa mfano aliletewa mwanamke aliyekuwa amekamatwa katika uzinzi kwenye Yohana 8. Kweli Yesu alisema hilo ni kosa, usilitende tena. Lakini kwenye sheria ya kale ambayo Yesu alikuwa hajaitengeneza upya, ilitakiwa yule mwanamke auawe siku ile. Lakini Yesu akasema mimi na mimi sikuhukumu ila usitende tena. Alitupa muda wa kutuonya. Zamani ulikuwa ukamatwa hakuna cha maonyo, unapigwa hapo hapo. Lakini Yesu Kristo leo anakuambia, hey, hiki kitu kimekosewa, hey, njoo Jumapili nitakuonya. Usiposikia nitakuonya hata Jumapili inayofuata. Usiposikia nitakuonya mwaka mzima wa kwanza. Usiposikia nitakuonya hata mwaka wa pili. Lakini hatima ya mwanadamu asiyomsikia Mungu ni hukumu vile. Lakini inaitwa alituongezea kipindi cha rehema. Inaitwa alisema nataka rehema wala sio dhabihu. Tuna rehema. Ndio sababu leo hii tunaweza kutenda mtu Mungu mambo. Daudi alipofanya kosa la uzinifu alitakiwa afe, alifanya tu kusamehewa na yalimkuta mengi yalimkuta. Alisema Nathan alimwambia kwenye Samueli wa pili mlango wa 11. Nathan alimwambia nabii Nathan, ambiwa Mungu amekusamehe hutakufuru, itakiwa ufe. Ili kosa ilikuwa inakuwa straight forward. Lakini leo hii watu wangapi anaweza katenda uzinifu hata akafikisha mara 100 hajapata hata ukimwi. Bado ni rehema hiyo. Lakini Biblia inasema tusiipungukie rehema ya Kristo. Tusiipungukie. Ni sana mtu anakukosea unampa msamaha, baadaye anazoea. Yule hana nani, hajali sana. Kwa vile tu umemsamehe mara nyingi. Na ndio sababu watu wengine wanakataa kusamehe kwa sababu anasema jamaa atazoea huyu. Somo gumu kwa nini? Hii sio somo gumu. Ni somo la ufahamu. Ni somo zuri. Hutapata somo zuri la kukujenga na kukusaidia kama hili. Kabisa. Huyapati. Mtu kwani ningekuja kama Makasege nikakwambia njoo kuna kasadaka kazuri na nini? Yesu anasema mimi sitaki dhabihu, nataka rehema. Mimi nilikuwa nafundisha habari za rehema, Makasege atakufundisha dhabihu sadaka. Mimi nafundisha rehema ya Kristo. Nanena maneno ya Kristo, yeye ananena maneno ya kwake. Unaweza kusema iko wapi? Twende kwenye Mathayo 6. Mathayo 9. Iko ameisema wapi sasa? Mathayo, twende kwenye Mathayo 9 Mstari wa 13 anasema hivi. Lakini nendeni mkajifunze maneno yake maneno haya, maana yake maneno haya. Nataka rehema wala si sadaka. Makasege sikia. Anasema Kristo anataka rehema sio sadaka. Watu mueleweshe vizuri. Na wewe mfuasi wake. Nataka rehema. Na alipoona kwamba inawezekana watu ukisikia Yesu Kristo anafundisha kitu anakirudia. Kwenye tena kwenye Mathayo 12. Ukisikia anakirudia rudia maana yake kina uzito. Mstari ule wa kwa ni 37 lakini nashangaa. Okay, uko pale pale, uko kwenye Mathayo 12. Okay, ngoja ni utafute si kaonekana kwamba haupo, upo. Ngoja ni utafute. Tuchukue muda kidogo kuutafuta. Anasema nataka rehema wala sio 9 pale. Anasema hivi. Tuanze mstari wa 7 anasema lakini si tumeisoma kwenye Mathayo 9. Mbele kidogo kairudia baada ya kugundua kwamba hao watu wataendelea kumsikiliza Mwakasege. Ngoja niwaambie mara ya pili. Mathayo 12:6 anasema hivi 7. Mathayo 12:7. Lakini kama mngalijua maneno yake, maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu. Maneno hayo ukiyasoma unaweza kufikiri tuko tunasoma 9 tulikotoka. Hii ni 12, ni sehemu nyingine anaisisitiza mara ya pili kwenye mahubiri yake. Hata kuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuja kutupa rehema. Na ndio uzito wake, ndio faida, ndio kazi yake. Sasa leo nitagusa sheria mbili, zilikuwa nyingi lakini kataja mbili tu. Sheria mbili ambazo Yesu aliziondoa, alizifuta, akasema hii hakuna sheria, fanya unachotaka kwenye hilo eneo, fanya unachotaka. Lakini usitende dhambi katika kufanya unachotaka. Sheria ya kwanza ya vyakula. Leo hii hakuna kitu kinachosumbua baadhi ya makanisa, sana sana makanisa ya Jumamosi na Wayahudi of course. Lakini na baadhi ya Wakristo kwa sababu wanawasikia hao hao, wanasumbuliwa na vyakula, wanadhani kwamba kwa kula vitu fulani au kwa kutokula vitu fulani kuna namna fulani unaongeza uchamungu wako na ukaribu na Mungu wako. Biblia inasema hakuna. Hilo eneo la vyakula nimelifuta. Silihusishi tena kwenye mipango yangu. Wewe fanya unachotaka. Kwa mfano kama mimi ukiniletea mlenda sili, siuwezi. Nitajisikia kinyaa. Mlenda. Lakini mtu mwingine anayetaka aule, haijalishi. Na mimi sitakiwi kusema mtoka hapa hakuna kula mlenda nikiwa naangalia. Mwache ale. Kama sina uwezo mimi nikienda sehemu anakula mbwa. Kama hekima yao inawatosha kula mbwa, sitakiwi kuwa hukumu. Natoa mfano wa maneno lakini niende kwenye Biblia kabisa, nisome kwenye Biblia. Tusome kutoka katika kitabu cha. Kwa hiyo vitu miongoni mwa sheria za desturi ambazo haziongezi wema wetu au baya wetu. Kwamba nimekula kidogo, nimekula sana, nimekula chakula fulani kizuri au kibaya, hakuongezei. Anasema mwili na chakula kinaishia mwilini, kitaisha na mwili na mwili utapotea pamoja nacho. Hakiendi rohoni. Hem tusome cha kwanza kabisa alichokisema ni vyakula. Kwenye Agano la Kale vyakula vilikuwa kitu cha msisitizo sana mbele za Mungu, nikwambie ukweli. Ukisoma kwa ajili ya muda tu, unajua Wakristo ni wagumu sana kusoma sana Biblia. Nenda kasome leo ukipata muda, nenda kasome kitabu cha Walawi mlango wa 11. Mle kataja vyakula vya aina nyingi. Walawi peke yake tu mlango wa 11 ndio kajaza vyakula vingine. Kwa mfano Walawi mlango wa mwisho wa 11 mstari wa 46 amesema hivi: hii ndio vyakula utakavyoruhusiwa kula na ambavyo hutaruhusiwa kula. Miongoni mwa vyakula hivyo vitaja nguruwe, lugha ya Kiswahili cha mjini ni kitimoto, sungura, wanyama kama ngamia, punda, farasi, vyakula mbalimbali kama hivyo. Anasema hivyo vyote ukivila ulikuwa mbele za Mungu ni umechafuka kiroho. Lakini hiyo ni agano la kale. Na kama ngoja niulize hivi, kulikuwa kuna haja ya kuwa na agano jipya kama la kale ilikuwa limekamilika?
Je, la kale ilikuwa halina uzuri wowote? Ilikuwa na uzuri lakini kuna vitu vilipungua. Moja wapo ni hii sheria ya vyakula ambayo leo watu wanaendelea kuishi kwenye agano la kale wakaikataa agano la Kristo. Ni dhambi vile vile. Hata kama ukisema mimi ni Mkristo, bado unampungukia Kristo. Kwa hiyo tunaona kwenye agano la kale sikwenda huko Mungu alielekeza vyakula vinavyokubalika na visivyokubalika. Sina muda wa kwenda huko. Nenda kasome Walawi 11 angalau peke yake. Lakini mstari wa 46 ametaja summary vitu vyote au ufupisho vile vitu. Hem, tuende katika kitabu cha Marko. Tumsikie Kristo akifundisha. Marko mlango ule wa 7. Leo hii kuna kanisa la Jumamosi linaitwa Wasabato. Vyakula ni tatizo kwao kabisa. Unajiuliza hivi wana taarifa kwamba kuna Kristo aliwahi kuja kwenye huo uso wa dunia? Hivi waliwahi kusoma Kristo akisema chochote? Hivi unajua mtu kuna methali ya Kiswahili inasema hivi, akutukanaye hakuchagulii tusi, si ndio? Mtu akikukataa sio lazima kwambie nimekukataa, atakataa ulichokisema. Ndio maana Kristo anakuja anafundisha kitu, wewe unakikataa, unachukua cha kwako, sio lazima useme kwamba tuko hapa tunampinga Kristo, hapana. Mienendo hiyo ya kukataa hicho kisema Kristo ndiko kuto kukuchagulia tusi, lakini kutukana shakutukana. Kukataa shakukataa. Nani hiyo? Ndio sio. Ni hivyo ilivyo. Tusome kutoka katika kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari ule wa 18 na 19 anasema hivi. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? By the way, mtu wa namna hii anakuwa hana akili kulingana na Yesu. Yesu ndo anasema mwenyewe, ni mimi kwani? Yule jamaa ametusema. Aliyesema ni Yesu, mimi nimesoma. Hivi ninyi na ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, yani hakimuongezee ubaya wala uzuri. Kitu cha nje. Kwa maana hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Mtu anakuambia kuna vyakula najisi. Sasa Kristo huyu unamkubali huyu? Kwa kusema hivi amevitakasa vyakula vyote. Leo hii hivi Mkristo anatoka na anza kusumbuliwa na mambo ya vyakula, anaanza kuabudu vyakula, anaanza kuhukumiwa kwa vyakula. Huyu Mkristo kweli ana Kristo? Unaulize swali. Hana. Alafu akitoka pale anakata nywele zake, anataka kuonyesha kwamba ndo mcha Mungu mtakatifu. Na watu wanataka kujifunza tabia zake. Shida sana hii. Huu mstari peke yake nitakiwa kwa vyakula. Aliyeusema ni Kristo, amefafanua, hauna tashwishi, hauna nini. Hatukuhitaji kusoma mistari mingine. Kwa vyakula ilikuwa inatosha. Au kuna kitu kingine tunatakiwa tuongezee? Huu mstari unajitosheleza? Unajitosheleza, lakini kwa sababu neno la Mungu ni jingi na tumekuja kwa ajili hiyo, ngoja tusome na vitu vingine. Hem, tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 8. Sehemu za vyakula ni hiyo Marko 7. Sehemu za vyakula Wakorintho wa kwanza 8 na of course sehemu kubwa kabisa Warumi 14. Na Agano Jipya karibu zote, lakini kwa Mkristo anaweza kukariri maeneo machache ndio hayo, lakini Biblia nzima ya Agano Jipya. Kama katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 anasema hivi, Wakorintho wa kwanza mlango wa 8. Tusome kuanzia mstari wa 8 mpaka 9. Naomba ufungue masikio yako usikie maneno uniambie kwamba ni nini kisichoweza kueleweka mpaka watu wakaanza kupambana na mavyakula tena kwenye Agano Jipya. Uniambie kwamba huu mstari na hizi haueleweki fulani, na wanautungiaga maelezo ya uongo. Alikuwa anamaanisha kwamba kile cha najisi kilishakuwa najisi tangia zamani. Sasa hapa naongelea vile ambavyo sio najisi. Anatengeneza orodha mpya ya vitu najisi tena, wakati ametoka kusema kwamba hakuna kitu najisi, vyote amevitakasa. Mtu anajitafutia tu. Yaani akiona mstari unamkamata moja kwa moja anautungia uongo wa kujitetea kwao. Jitetee, utakuja kuhukumiwa kwa hilo. Mstari wa 8 anasema, lakini chakula hakitudhihirishi mbele za Mungu. Hem, sema tena, chakula, tuseme kwa pamoja. Chakula hakitudhihirishi mbele za Mungu. Yaani hakuna namna ulaji wako wa chakula utakuwa na mahusiano ya wewe kuenda mbele za Mungu wako. Ndicho nilichokuambia. Lakini wanakuambia kuna somo la vyakula, kuna somo la nini? Wanashinda navyo. Na kwa kishire mtu atatoka ameharibika kuliko alivyoingia.
Huwezi kumpinga Yesu waziwazi tena kwenye madhabahu yake, tena kwenye kusanyiko ukabaki salama hata siku moja. Utaondolewa na rehema ndogo ulikuwa nayo itafutika. Itaondoka. Kwa sababu umempungukia. Ametokea jasho na damu. Biblia inasema hata akakaa jehanamu siku tatu kwa ajili ya kulipia haya mambo. Alafu unaona unamwambia kwamba mimi hivi sivitambui, unaendelea kushikilia vile vya kwako. No. Anaendelea anasema hakitudhihirishi mbele za Mungu. Nasoma Wakorintho wa kwanza 8 sehemu ya pili yake anasema maana tusipokula hatupunguziwi kitu wala tukila hatuongezewi kitu. Yesu yuko mstari uko wazi au uko wazi? Lakini Mkristo wewe unayenisikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa, huchelewe kutoka hapa ukakutana na watu waabudu vyakula ukaanza kuwasikiliza na kuwakubali. Kwa mistari ya wazi. Watu ni wepesi kumsikia mtu wa dunia akinena, mtu wa dini, lakini hawataki kusikia Biblia. Ni kosa. Lakini anachosema anaongeza mstari wa 8. Na hilo ndio neema nyingine. Bado katika kila jambo anaingiza neema. Anasema mstari wa 9 anasema lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza walio dhaifu. Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie ukweli. Mimi nikienda kwenye familia au nikitoka outing na Waislamu ambao kwa maneno moyoni siamini kama wanalo, lakini mdomoni wanasema kwamba wanakataa kitimoto, ndio sio? Angalau kwenye jamii waziwazi wanasema, lakini nasikia nyuma wanakula, si ndio? Kwa sababu tuko waziwazi sitakula kitimoto nao hata kama nina uhuru. Rehema yangu, rehema aliyonifundisha Kristo ni kuto kumkwaza mtu aliye dhaifu. Yeye ni dhaifu katika vyakula, basi usimkwaze zaidi. Anasema nilienda kwa Warumi nikaishi kama Warumi. Kama kwa Warumi hawali kitimoto, nitaenda nikae nao nisile kitimoto. Lakini nyumbani kwangu niishi kama Warumi nyumbani kwangu. Ili somo alieleweki na eleweki. Liko wazi. Liko wazi. Kwa hiyo nikitoka hapa nikaenda kwa watu ambao hawali kitu fulani sitakula. Na nikienda kwa watu ambao wanakula chakula ambacho huwa sili, kama hakinidhuru, hakinitapishi, hakinisumbui, nitakila nao pamoja nao. Ile methali kwamba ukienda kwa Warumi uishi kama Warumi, basi nitafanya. Nani anaelewa hili somo jamani? Lakini najua ni somo linaeleweka, lakini huwezi kuamini shetani anatumia sehemu inayoeleweka waziwazi kama hii kula robo ya dunia ya wanadamu. Anaondoka nayo. Kitu wazi tusome ule mstari wa 8. Lakini chakula hakitudhihirishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu wala tukila hatupunguziwi kitu. Yaani haiongezi chochote, haipunguzi chochote. Lakini mtakwambia leo ni masomo ya vyakula. Manake hiyo siku mmeenda kupoteza muda. Na sio kupoteza muda, mmeenda kumpinga Kristo. Mmeenda kumpinga Kristo. Kumkataa. Kumkataa. Hivi kwa mfano ukaenda, okay, ngoja twende tusitoe mfano sana. Twende katika kitabu cha Warumi. Hii mistari kila mstari unajitosheleza. Hatukuhitaji kwenda huko kote, lakini tuendelee. Kwa sababu tumekuja kujifunza maneno ya Mungu. Warumi mlango ule wa 14 ndio mstari ndio mlango Warumi 14 unaongelea vitu viwili, kushika siku na kushika vyakula. Siku. Yaani Warumi 14 unapambana na hayo mambo ya mawili yanayosumbua kanisa la Jumamosi. Unapambana na siku, unapambana na vyakula. Utafikiri alikuwa ameutengeneza makusudi kwamba kuna anakuwa anajua kwa sababu ni Mungu. Anajua kwamba kutakuwa na kundi kubwa linajaribu kuibeba dunia na lenyewe limedanganyika likipambana na vyakula na siku. Akaona vikusanye pamoja kwenye mlango wa 14 wa Warumi. Aviunganishe pamoja. Hebu ngoja tuviangalie. Mlango wa 14 wa Warumi. Mstari wa pili anasema hivi. Warumi 14:2 anasema hivi. Warumi 14:2 anasema. Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yaani ni taswira kwamba ni aina za vyakula, kwa mfano mmoja anasema nyama, mwingine kula majani. Leo hii kuna Kuna movement inaitwa vegetarianism au vegans, watu wasiokula nyama. Unaenea dunia nzima na wanakuambia ni katika kumpendeza Mungu. Yaani ni ushetani lakini wanaupitisha katika jina la Kristo. Unakuta mtoto ameingizwa kwa sababu hasomi Biblia, hana maarifa, akienda anafundishwa, "Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana." Wanakwenda wanambeba. Lakini haya maneno ni maarifa ya Mungu. Anasema mtu mwenye imani anakula vyote, mdhaifu wa imani anakula mboga mboga. Leo hii kwenye hilo kanisa la Jumamosi kuna watu wanaitwa wana matengenezo, wote wamekosea lakini hawa wamezidi kiasi kwamba hata nyama hawali, wanatengeneza nyama za hizi, wana namna fulani wanasukuma chapati inatengeneza nyama zao. Wanazo nyama za zinazotokana na nafaka. Na maharage, si ni nyama za maharage na nini. Anakwambia wao akimwangalia anakwambia amekuwa katika imani, amepanda juu, lakini kwa Mungu ndo mwenye imani dhaifu. Yaani dunia ikiona kitu hivi, Mungu kinakuwa kinyume. Anasema ni mdhaifu wa imani huyo, anakula majani. Lakini Mungu anasema huyo mtu naye tusimhukumu kimsingi. Sasa unaweza kusema mbona unamhukumu? Simhukumu, niko nahubiri kilivyotakiwa kuwa. Lakini sitamhukumu kwa maana kwamba nitamhubiri kweli ili kusudi. Unajua ukitaka kumhukumu mtu, wewe mwambie sisi tunaendesha magari. Unaweza kuwa unaendesha gari, ukafanya kosa barabarani. Kuna mawili, unaweza kukutana na askari wa barabarani akakuhukumu moja kwa moja, akakupiga kifurushi. Anakupiga stika 30,000. Hiyo ni hukumu. Lakini anaweza kama ana hekima na ndo maelekezo yake na sheria, anatakiwa akupe maonyo, akufundishe ilivyo sahihi. Bwana, hili kosa ulilofanya umekosea, ulitakiwa ufanye hivi na hivi. Kuna makosa mengine unatakiwa ulitakiwa kuyajua kabla hujaanza kuendesha gari. Lakini kuna mengine tu ya kueleweshana. Sasa ninachokifanya si wahukumu kwa kuwapiga kifurushi, ninawaonyesha walipokosea ili kama maana kukosea hakuna sifa katika kukosea. Kuna kosa katika kumhukumu mtu lakini bila sababu, lakini ni vizuri zaidi kujua kosa liko wapi ili kusudi usirudie. Hivi wewe niulize, huyu mtu ni dhaifu wa imani ndio sio? Je, ni jambo jema mbele za Mungu? Kuwa dhaifu mbele ya Mungu kwenye imani ni kosa vile vile. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema jambo lolote lisilotendeka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo huyu mtu mwenye imani dhaifu hayuko vizuri, inatakiwa aambiwe sana, lakini hatumkemei. Tunakemea lakini hatumwadhibu na hatuna mamlaka kuadhibu. Mungu aliyemuumba. Nani anaelewa? Mstari wa 14 mpaka 17 anasema hivi. Sura nzima lakini 14 17 anasema hivi. Najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa katika Bwana Yesu. Huyu anaongea katika roho wa Mungu Kristo. Ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kitakuwa ni najisi. Na ndio unaona anataka kumaanisha kwamba huwezi kuniambia kwamba huyu ni kitimoto ni najisi, huyu ni sungura ni najisi, huyu ni bata. Nadhani bata alikuwa ndege ambaye vidole vyake vina nani katikati kama bata. Ilikuwa ni kosa. Alikuwa naye haruhusiwi kuliwa. Bata. Wewe unasikia kwamba jamaa yuko anakula bata. Tukachukua kwamba ni chakula kizuri. Kibiblia kwenye Agano la Kale haikuwa. Ilikuwa hairuhusiwi. Ambaye kwato za nani vidole vyake havijaachana vikiwa na webu. Kwa hiyo Mungu anachosema, anasema kwa asili ya vitu vile kwamba huyu labda ni mbuzi, huyu ni mbwa. Kwa asili hakuna ambaye ni mbaya. Lakini anasema yule mwenye kuvitumia vile akijisikia kuhukumiwa kwamba niko nakula mbuzi lakini kwa kweli mbuzi bila shaka ni dhambi. Basi Biblia inasema inakuwa dhambi. Nafsi ikisha kuhukumu. Of course hatuhukumiwi kwa nafsi peke yake. Tunahukumiwa jema na baya halitokani na nafsi zetu zinavyofikiria, hapana. Msingi wa jema na baya ni kweli ya Mungu, ni neno la Mungu. Lakini vile vile Mungu kaweka kitu kinaitwa dhamiri. Kama dhamiri nayo ikenda juu yake, hata kama kiko huru, kitu ni huru kabisa. Lakini dhamiri inakwambia umekosea. Basi Biblia inasema hicho kitu kinakuwa kosa. Dhamiri.
Usile kitu ambacho dhamiri yako inakushtumu. Leo hiyo Wakristo wengi anakula kitimoto lakini dhamiri yake anasikia yuko anatenda dhambi. Mungu anasema hiyo ni dhambi tayari. Nani ananielewa? Jamani, tunataka tuhubiri tueleweke. Nitegemea au leo tuishie kwenye vyakula peke yake. Tushaongea mambo mengi. So nilikuwa nimesema leo tutafundisha vitu viwili vya sikukuu. Siku hivi unaweza kuigusa sabato na kitu kingine ukaweza. Sabato inahitaji muda wake kwa sababu imepotosha. Ngoja hiyo tuiache. Leo tuishie kwenye nini? Vyakula. Hata kama ili somo hata kwani tunakimbilia wapi? Hata tukiishia vyakula. Mara kwanza nilikuwa nimepanga vitu vyote. Nilikuwa nimepanga sheria za vyakula ambazo ni za desturi alizoziondoa Kristo. Sheria za sabato na sikukuu zozote zile. Kuna sikukuu nyingi Yesu alizifuta. Siku za vibanda, siku ndio zinaitwa za makambi siku hizi. Alafu nilikuwa niongelee habari za tohara, nilikuwa niongelee habari za kutawaza au kuosha mikono. Nilikuwa niongelee habari za mavazi na makuhani, kuwa na kuhani. Leo hii ile mfumo wa kwenda kwa Mungu kupitia kwa kuhani wa Kikatoliki anaitwa padri. Hivyo vyote ni kumpinga Kristo. Sasa hivi vyote nilikuwa nimefikiria mara ya kwanza kwamba nitavihubiri ndani ya leo siku moja. Lakini nikaona leo ngoja nishughulike na nini? Na vyakula na sabato vikubwa vinavyosumbua. Sasa chakula tu peke yake kimebeba muda wote. Inabidi leo niishie kwenye vyakula. Siku ijayo tutaongelea sabato. Kusudi tuelewe. Hem tuende tukiendelea na vyakula. Hem tusome mstari ule wa 23. Warumi 14:23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Jamani, wewe nikwambie, tunatakiwa tujifunze kutembea na imani mkononi kwenye maisha yetu. Mara nyingi tunajua kwamba imani tunaitumia ni nyenzo ya wokovu. Kweli kabisa. Lakini vile vile imani yetu, imani katika Kristo inatuongoza katika mambo ya kiutendaji ya kila wakati. Kila siku. Ndio sababu unatakiwa ukae kwenye neno la Mungu. Ndio sababu hutakiwi kukosa ibada. Ndio sababu hutakiwi kukosa Alhamisi na Jumapili hapo. Ndio sababu unatakiwa usome neno la Mungu. Haya, nenda basi ikahangaike na TV za dunia, kahangaike na anasa za dunia. Hazitakufikisha mbali. Mimi ninazijua. Sio kusema kwamba ni mgeni katika hayo mambo, na yafahamu vizuri. Na neno la Mungu limenithibitishia. Hem, tumalizie. Na ndio sababu anasema mstari wa 10 Warumi 14:10 anasema hivi, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Hapa ametaja cha Mungu lakini cha Kristo. Kwa sababu ndugu hapa anayeongelea ni mtu aliyeokoka. Sio cha Mungu yote, ni Mungu katika wokovu Kristo. Mungu anasema watu wanapokula vyakula wakasema sisi bana, kwa mfano zamani kwa kuna maneno sijui na nadhani ni kweli kwamba watu wa Iringa wanakula mbwa, ndio sio? Kulikuwa kuna hayo maneno. Kama ni kweli sijui, lakini na watu wakawa wametengeneza kama aina fulani ya kahukumu na kadharau. Kibiblia ni kosa. Kibiblia ni kosa. Au ukasikia kwamba kuna watu wanakula panya kama kule nani wanaitwa samaki changa. Watu wa wapi? Walindi na Mtwara. Kama yule panya ana nyama nyekundu safi, unakaanga unasikia ladha, mwache ale. Usimhukumu. Kweli kabisa ndio Biblia inasema. Sasa leo watu ni wepesi wa kuhukumiana kwa vitu visivyo na hukumu, alafu vile ambavyo havina hukumu, vile vyenye hukumu wanaviruhusu tu. Unafiki mkubwa. Ni upinzani dhidi ya Mungu. Nani mwenye kuelewa haya? Nani anaweza kusema kwamba huyu jamaa bwana amekuja kutuambia mambo sisi tunasikia tu yeye. Haya maneno kabla sijakwambia wewe lazima yafanye kazi kwenye maisha yangu mimi. Kabisa. Na siwezi nikakufundisha kitu kwa undani wa kiasi hiki kama hakikutoka katika imani na utendaji wangu mwenyewe. Je, ninatimiza yote? Ninakosea? Ndio sababu sijawahi kutangaza haki yangu mbele yenu hata siku moja.
Na sitafanya hivyo. Lakini sitaacha kusema kweli ya Mungu eti kwa vile huwa kuna makosa watu. Hapana, tunasema kwa niaba ya Mungu, tunatenda sawa sawa na wanadamu. Kumlingana Kristo. Anayenena ni Kristo. Nikiwa hapa, nikikemea, nikisema, nikasema mistari ile sio kwangu, ni ya Kristo. Na mimi baadaye nakaa pembeni naanza kupokea vile vile. Mara nyingine hata nikitoka hapa masomo nasikiliza. Wakati mwingine lengo ni kwa ajili tu nijue labda sauti ilikuwa inasikika, labda hoja inaweza ilieleweka. Lakini pia ni katika kujifunza kwamba hivi nilivyokuwa nasema yale yananihusu na mimi asilimia zote. Je, kila kitu kinanihusu moja kwa moja? Na kiweka. Tumalizie. Ngoja nikwambie neno moja na ninatupeleka kwenye Timotheo wa kwanza 4. Ninatupeleka kwenye, lakini niliseme mimi nikienda kula chakula, hata kama mtu mwingine atakiona ni najisi. Wewe ukienda kula chakula ukasema ni tatizo linasumbua dunia, msifikiri ni jambo dogo, linasumbua imani na makanisa yanayoamini yasiyoamini. Wewe kama wewe ukichagua kula na kutokula ni wewe na wewe na Mungu wako. Maadamu hakuna hukumu ndani ya nafsi yako. Ndio, sio kwa chakula. Sawa. Lakini ndio inatupeleka kwenye Timotheo wa kwanza. Likija sasa likawa ni swala la kiimani la kikanisa. Kanisa likatoa maelekezo kwamba hakuna kula chakula fulani, hakuna chakula fulani. Hiyo inatoka kuwa hiari, inakuwa ni kosa, ni dhambi, na wale watu wenye kuhubiri hicho kitu wanatakiwa wahukumiwe na Mungu. Yaani ukilifanya kwa nia yako na kwa ratiba zako mwenyewe, hilo Mungu haliangalii. Lakini ukienda kuwafundisha wengine kile kitu, ukakifanya sheria ya Mungu, Biblia inasema ukawazuia au ukawaambia msile hiki na nini, Biblia inasema hao watu ni waovu na ni wapinga Kristo. Linatoka kuwa hiari, linakuwa sasa swala la Mungu na la Kristo na hao watu. Na hiyo kanisa na hao wakuu wa hiyo dini. Wanatoka kuwa watu walio, yani mimi ni kila nisipokula haijalishi nimepotea au sijapotea. Lakini kuwafundisha wengine kula na kutokula inatoka kuwa kutokupotea na kupotea inakuwa upotevu moja kwa moja. Hem, twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa mwisho wa kufungia. Timotheo wa kwanza 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 4. Anasema hivi. Sikia maneno mazito. Mstari wa tunaweza kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi. Wewe tuyasome haraka haraka. Anasema hivi. Basi Roho Mungu huyo, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Ukishasikia mtu anajitenga na imani, huo hapa hakuna usalama, ni makosa. So bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hata kama wanatenda matendo mazuri, wameshajitenga na imani hapo. Hao wamekuwa adui za Mungu. Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo sio kitu kingine, ni mahubiri ya uongo. Na mafundisho tena nafafanua, anaongeza pale. Na mafundisho ya mashetani. Hai mafundisho yanakuwa ni mashetani ya mashetani wanafundisha. Sikiliza. Kwa unafiki, unaona hapa hakuna neno zuri la sifa linalo, yani ni mafundisho mashetani, ni roho zidanganyazo, ni unafiki, ni maneno kama hayo. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Sikia wanachokifanya mstari wa 3. Wazuia watu wasioe. Ukishakuwa padri hakuna kuoa. Sikiliza haya maneno. Na kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Hapo kuna uzima hapo. Hapo kuna hiari hapo. Hapo ni kumpinga Mungu, ni kumsikiliza shetani. Hakuna kula nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ni kosa. Ndilo hilo hapo. Hakuna kula kiti moto, ni kosa, ni kanuni ya hili kanisa. Hakuna ukishakuwa sijui sister mtumishi, hakuna kuoa wala kuolewa, unaweka nadhiri za useja milele. Mungu anasema ndio hawa hapa. Au basi anawasema akina nani basi? Kama au ili neno ni kweli au sio kweli? Ni kweli sio kweli? Kama ni kweli anamsema nani? Wanaowazuia watu wasile vyakula wasioe. Anawasema watu Wanaozuia vyakula watu wa Jumamosi na watu wa Jumapili wenzao wanaozuia watu kuoa na kutokula vyakula siku fulani fulani. Tumefunga. Tumefunga. Na anaeleza vizuri. Ngoja nimalizie. Nimefunga lakini namalizia tu. Anasema wakiwazuia watu wasioe na wakiwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Anaendelea kwamba kimsingi vyakula Mungu aliviumba kwa ajili ya watu, alitaka watu wote waamini. Na kile kitu kitendeke katika kumjua Mungu na kumtii Mungu. Na mstari wa 4 anasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu, kila kiumbe cha Mungu. Hapa amesema, hebu ngoja niseme kama angekuwa amesema kwa maana kila kiumbe cha Mungu isipokuwa nguruwe, ndio amesema? Hapana, amesema maana, mstari wa 4, maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri wala hakuna cha kukataliwa isipokuwa nguruwe. Ndio amesema? Hajasema hivyo. Anasema kwa maana kile kiumbe cha Mungu ni kizuri wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Mstari wa 4 anaendelea. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Ngoja nikwambie. Unaweza ukala beef. Beef ni nyama iliyozoeleka ya ng'ombe safi kabisa. Mishikaki, kuku. Haina mjadala, haina kesi popote pale. Kuku na ng'ombe wa haina mjadala. Ukala bila kuomba au ukala kwa kufanya hivi. Mwingine akala kitimoto kwa kuomba, yule aliyekula kilichoitwa najisi na watu kimepokelewa kwa shukurani, kimetakasika na Mungu. Hiki ambacho kilikuwa hakina mjadala, hakina tatizo, kinakataliwa mbele za Mungu vile vile. Mungu anatutaka tunapokula tukumbuke kumshukuru, kutakasa kile chakula vile. Bila kujalisha kwamba chenyewe ni kizuri. Sasa mwingine anakuambia, mimi kanuni yangu bwana ni kula na kula nyama gani sijui, alafu anafanya hivyo. Ndio kuomba. Kumkejeli Mungu vile. Ijumaa hakuna kula chakula fulani. Kama tumekula nyama Ijumaa ya kuu. Alafu hakuna kuoa nyema sister, kuolewa. Ila mnaruhusiwa kutoa mimba tu. Ikipatikana tu wahi. Kuna kliniki wanakuwa na hospitali vyao pa na shule zao. Mungu yuko wazi. Tuishi hapa. Mungu awabariki sana. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya maneno yako. Hayana giza. Yanaweza kukataliwa na wengi, lakini wengi pia watayakubali. Lakini Mungu huangalii kama yakubaliwa hayajakubaliwa, maadamu ni utukufu wako Mungu. Tunakushukuru kwamba umetukusanya, umetubiri. Tunaomba maneno haya yakaondoke, tukaondoke nayo, yakawe kweli, yakawe utukufu wako Mungu katika maisha yetu, yakaturudishe kwako Mungu tulipokuwa tumeanguka na tutaendelea kuanguka, lakini Mungu kaendelea kutuinua katika kweli yako. Baba utukuzwe, ubarikiwe, bariki watu wako wanapotawanyika. Uwe pamoja nao leo na kesho, Jumatatu na Jumanne na Jumatano na hata Alhamisi tukusanye tena hapa kwa ibada. Na Jumamosi na Jumapili, Jumaa na Jumamosi tupeleke katika utumishi pia wako, na Jumapili Mungu katukusanye tena ukatujulishe mapenzi yako. Baba wa mbinguni nakushukuru, ni katika jina lako Kristo tunaamini yote na kupokea. Amen.